Vyama mbalimbali vya upinzani mjini Zanzibar vikishinikiza kuwepo na muundo wa serikali ya mkataba. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ imesema kuwa kamwe haitakuwa tayari kupitisha azimio la muundo huo. Henry Kavirondo anaarifu zaidi.
Serikali visiwani hapa imetangaza msimamo huo wakati wa kampeni za kumnadi mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Ali Mohamed Shein zilizofanyika katika uwanja wa Garagara uliopo Unguja mjini Magharibi. Akimkaribisha Dr. Shein kuhutubia wananchi katika mkutano huo, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema mapendekezo ya muundo wa serikali ya mkataba yana dhamira ya kutaka kuvunja muungano. Mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amesema dhamira hiyo inalenga kuleta mpasuko kati ya serikali ya muungano na ile ya mapinduzi ya Zanzibar, huku akikemea vitendo vya uchanaji wa mabango ya wagombea wa CCM.
Kila kitu wakati huu kinakwenda kwa mujibu wa katiba na sheria, kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi na katiba ya Zanzibar. Anayeharibu anaweza kuchukuliwa hatua akionekana.
Katika mkutano huo, Dr. Shein ambaye ni rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar akawatahadharisha vijana kuacha kuwadaiwa na baadhi ya vyama vya kisiasa kwamba serikali imewatupa, huku akiahidi ahadi kedekede za kuwakwamua kiuchumi.
Tunaandaa hekta 2015 badala ya hekta 800 ili kuwakopesha vijana kilimo cha kisasa, walime kwa utaalamu wa kisasa, maisha yao ya bora.
Siasa chafu zinaenezwa na baadhi ya vyama vya kisiasa mjini Zanzibar baada ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ kutounga mkono wa mapendekezo ya uanzishwaji wa miundo ya serikali za ziada zenye mlengo wa kutaka kuvunja muungano. Henry Kavirondo, Channel 10, Zanzibar.
Serikali ya Ujerumani imekabidhi